Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ewe mzazi mwenzangu, katika malezi bora, tukiendelea kuzungumzia malezi ya kuwalea watoto, katika malezi bora ni kumfundisha mtoto wako awe mwenye subra, mwenye kustahamili. Na unaweza kumfundisha subra pale anapokuja kukuomba kitu, kwani watoto wengi wanatumia silaha ya kulia ili wapate kile ambacho anachokitaka. Usimwache mtoto wako akawa hivyo, mfundishe subra. Kwa hivyo anapokuja kuomba kitu huyo mtoto mwambie nitakupa, lakini sio sasa hivi, nitakupa baadaye, na mpe wakati ambao ni kweli utampa, jioni, kesho, baada ya wiki, baada ya mwezi, mwisho wa mwaka, na uwe mkweli katika hilo. Alimuradi katika wakati ule ambao anasubiri kupata hicho kitu, mtoto anajifundisha subra, tena anajifundisha kutawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah. Na mwambie mtoto kwamba niombee dua, au mimi na wewe tumtegemee Allah kwamba niweze kukipata hicho kitu ili nikupe. Kwa hivyo utakuwa umemfundisha vitu viwili: subra, kustahamili, kusubiri. Jambo la pili, utamuambatanisha na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma u'ti ahadun ata khairan wa awsa'u min as-sabr, hatopewa mtu, hatotunukiwa mtu kitu ambacho kilichokuwa kipana na chenye kheri kama mtu ambaye atapewa subra. Mfundishe mtoto wako subra, ewe mzazi, mkono kwa mkono hadi peponi.